Pamoja nasi.
Tusimame kwa angalau dakika moja ya kila mmoja kusema na Mungu, kujiandaa kwa ajili ya kusogea madhabahuni. Fumba macho yako wakati piano inapigwa kwa sauti ya taratibu, ongea na Mungu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Madhabahuni, eneo la kumtambua Mungu wa kweli. Eneo la kumtambua Mungu wa kweli. Kama hujapewa karatasi kwa ajili ya kuandika maombi yako mahali ulipo, unaweza ukanyoosha mkono wako, nyosha tu mkono wako mahali ulipo ili uweze kuhudumiwa ikiwa hujafanya hivyo, maana mwishoni tutakuwa na maombi maalum. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu lile la 7 anasema, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Tafsiri nyingine inaongeza na vyote vilivyomo. Inategemea unatumia tafsiri ipi. Madhabahu ni zaidi ya eneo, ni ufunuo. Haleluya. Madhabahu ni zaidi ya nini? Ya eneo, ni ufunuo. Sikia hii. Madhabahu ni zaidi ya sehemu ya sala. Ni eneo takatifu la utambulisho wa Mungu wa kweli. Wakati ulimwengu unaabudu miungu kama vile pesa, umaarufu, cheo, teknolojia, sauti kutoka mbinguni katika Ufunuo 14 fungu la 7 inaleta onyo la upendo. Mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Hii ni sauti ya mabadiliko ya kiroho. Ni mwito wa kufungua macho ya rohoni na kutambua. Rafiki yangu uliyeko hapa, kuna macho ya mwilini na kuna macho ya rohoni. Macho yako ya rohoni yafunguke, ujue tunaishi wakati gani. Tunaishi kipindi ambapo miungu mingine inachipuka bila kutambua. Unaweza usijue kwamba kuna mungu mwingine amechipuka katika maisha yako. Pesa, vyeo, umaarufu, hata we binafsi wakati mwingine tukisema Mungu kwanza ni kumtangaza Mungu dhidi ya vitu vingine vyote. Si kila kinachoabudiwa ni Mungu, lakini yupo mmoja anayestahili ibada. Haleluya! Yuko mmoja peke yake. Anaposema kumcha Mungu maana yake ni nini? Kumcha Mungu ni kuthibitisha kuwa hayuko kati ya miungu bali juu ya miungu yote. Haleluya! Rudia tena hiyo vizuri. Hayuko kati ya miungu bali yu juu ya miungu mingapi? Yote. Kumcha Mungu ni kutetemeka mbele za utakatifu, si kwa hofu ya adhabu, bali kwa uzito wa utukufu wake. Mara kadhaa nimesema kwamba mtu yeyote ambaye anamuogopa Mungu kwa kuogopa adhabu, we sio mchaji Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye anajua uzito na utukufu wake na kumpa Mungu heshima yake. Kumbuka Kutoka 20 fungu la 3, usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Mungu haombi kuwa wa kwanza kati ya wengine, anadai kuwa wa pekee. Ni haki yake ya msingi. Mungu ni wa pekee. Miungu ya kisasa haiko kwenye mahekalu tu, imo kwenye mioyo yetu. Simu, Nimesemaje hapo? Simu, watu, kazi, mali. Unaweza ukaorodhesha, iko mingi kwa aina zake. Niliona video clip moja, huenda na wewe umeiona, kwenye kanisa fulani, silijui ile kanisa, nikapande tu ka clip kamekatwa. Watu wako kanisani, wako busy. Kuna shemasi mmoja, yeye kazi yake ni kuangalia watu wanaochati. Akikuta tu na chati, anakunyang'anya simu, anakupa Biblia. Sasa swali langu likawa, anajua hii ni ya nani ili awakabidhi baadaye? Mimi sielewi. Lakini hivi ni vimiungu vimeanza kuibuka taratibu taratibu.
Mlioko maofisini mnajua mtu yuko radhi kumwekea sumu mwingine kisa asipande cheo. Hapo Mungu wako ni yupi sasa? Maana kama Mungu wako ni Mungu muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, namba moja, utaheshimu uhai wa mtu. Haleluya. Namba mbili, utatambua ya kwamba kila mmoja hupanda kwa wakati wake. Sasa kwa sababu watu wameanza kuabudu vyeo, mali, kazi, ukiona imefikia hatua unaambiwa chagua kati ya kazi au ibada. Kama utachagua kazi kwa sababu tu unaona hutaishi vizuri, hiyo kazi imekuwa ndiye Mungu wako. Sikiliza. Lakini mbele za madhabahu tunasema kama Musa, ni nani aliye kama wewe e Bwana kati ya miungu? Haleluya. Hakuna mwingine. Tunavua viatu vya ubinafsi, tukibaki bila viatu kiroho, tukisema nimekuja mbele ya ukuu usiolinganishwa. Viatu vyetu ni kana kwamba nasema sitaki ulinzi mwingine isipokuwa wewe. Hii ni ibada halisi ya moyo unaomjua Mungu kama asiyeweza kulinganishwa na chochote. Tunaposema mtukuzeni Mungu, maana yake ni nini? Kumtukuza Mungu sio kwa vitu tunavyopata, sikiliza vizuri hapa, bali kwa yeye alivyo. Utukufu wa Mungu hauanzishwi na baraka zetu, ni asili yake. Mchungaji, sijakuelewa. Nenda kamuulize Ayubu vizuri, utapata picha. Anapewa taarifa, watoto wako wote hawapo, mali zako zote zimepotea. Sikia kauli ya Ayubu, Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Anamwabudu Mungu. Wewe ukipoteza vitu vyote unafanya nini? Unaanza kuandika orodha ya kitabu kipya cha maombolezo. Mimi natoa zaka sana, mbona umeachia mali yangu imeenda? Kana kwamba we na Mungu mnalipishana. Na mimi nakwambia wale watu ambao wanasingizia zaka na kulaumu Mungu kunitendea hivi wakati natoa zaka, hiyo kauli ni kauli ambayo inaonyesha unafanya biashara na Mungu. Ni kosa kubwa sana. Mungu ana haki ya kuabudiwa. Haijalishi amenipa au hajanipa, Mungu anastahili kuabudiwa. Lazima hili ulimeze kwenye akili yako. Kama ingekuwa tunalipishana na Mungu, aanze kutulipisha pumzi tunayopumua hapa sasa hivi, atulipishe kama luku. Uko kwenye foleni, we ni namba 3, muuza oksijeni nakwambia mtandao unasumbua. Mungu anastahili kuabudiwa. Haleluya. Isaya 42 fungu la 8. Ni katika madhabahu tu utajua kwamba ni haki yake kuabudiwa. Fungu la 8 anasema, jina langu mimi ni Mwenyezi Mungu, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sifa zangu sanamu za miungu. Huwezi kumlinganisha na hirizi, huwezi kumlinganisha na miti, huwezi kumlinganisha. Nilipenda sana sentensi hii, sikilize vizuri. Miungu ya uongo hupokea sifa kwa vitu inavyotoa kwa watu. Na tusipoangalia tunaanza kumwabudu Mungu katika mtazamo wa miungu bila kujua. Unakuta mtu anakuambia mimi sitaenda kanisani. Unamuuliza kwa nini? Nimeomba sana Mungu hanijibu. Mimi sitaimba tena. Kwa nini? Nimemuomba sana Mungu hajanijibu. Sikiliza nikwambie, akili yako ya moyoni ianze kupokea utambuzi. Baba yako aliyekuzaa ni baba yako, hata kama ni kichaa muokota makopo, ni baba. Ugomvi wa baba na mama usiuingilie. Hata kama mama alikusimulia mabaya, mtendee baba yako haki. Una DNA yake kwenye mwili wako. Mungu anaabudiwa kwa sababu ndiye baba yetu. Upo kitandani, mwabudu Mungu. Haleluya. Namuona mzee Yakobo wakati anakata roho, Biblia inasema akaletewa fimbo yake akashika, akaabudu, akakata roho. Wengine wanakata roho huko ana listi ya watu. Fulani aliniloga, sikanyage. Ulikuwepo akikuloga, uliona. Mungu wa kweli anapokea sifa hata kabla hajafanya chochote kwa haki ya kutuzaa. Haleluya. Tukiwa hapa kwenye siku zile 10 za maombi kwenye mimbari hii, mtu mmoja hapa, mshiriki wa hapa hapa, akipenda atatoa ushuhuda huu wakati wa meza ya Bwana.
Nakumbuka tulifanya maombi maalum kwa ajili ya watu wenye viwanja ambao wameshindwa kujenga na vitu kama hivyo. Siku ile ile sikutangaza habari hii, lakini Roho wa Mungu akamuongoza tu, akatoa sadaka ya shukrani siku ile ile akimwambia Mungu, asante kwa kunijengea nyumba. Hivi tunavyoongea, ndani ya muda mfupi nyumba imesimama. Niliwaambieni hivi, kumuombea mtu mwenye milioni 10, milioni 30 akijenga nyumba, huo sio muujiza, ni hamasa. Ila kumuombea mtu mwenye zero na akapata, huo ni muujiza, utukufu ni wa Mungu. Naomba ndugu zangu waje hapa mbele wakati tunapokuja kwenye maombi haya. Kama hujaleta yale maombi yako, fanya bidii uyalete sasa. Nataka nikuambie sentensi wakati wanakuja. Sifa za kweli huanza pale ambapo hakuna sababu ya kushangilia, lakini bado moyo unasema Mungu wewe ni wa kutukuzwa. Hey, sikiliza hiyo vizuri. Sifa za kweli huanza pale ambapo hakuna sababu ya kushangilia, lakini bado moyo unasema Mungu wewe ni wa kutukuzwa. Naomba tusimame sasa, na wakati huo wale watu wakileta maombi. Leo usiombe kingine chochote, omba ukimwambia Mungu ni haki yako kuabudiwa.
Taji mvikeni, taji nyingi sana, kondoo wake kitini, Bwana wa mabwana, nami nitamsifu alikufa kwangu.
Yes.
Ni mfalme mtukufu, Saidi wa mbingu.
Imba fungu la mwisho.
Taji mvikeni, Bwana wa salama, kote kote duniani, vita vitakoma, nayo enzi yake itaendelea chini ya miguu yake maua humea.
Rudia fungu la mwisho kwa kutafakari, amini ni lako. Tunarudia fungu la 4 kwa kutafakari kabisa. Bwana ataotesha vitu vipya katika maisha yako. Mpe sifa yake. Taji mvikeni Bwana wa salama.
Taji mvikeni, Bwana wa salama,
Kote kote duniani
kote kote duniani, vita vitakoma,
vita vitakoma, nayo enzi yake
nayo enzi yake
itaendelea chini ya miguu yake.
itaendelea chini ya miguu yake maua humea.
Fumba macho yako, fumba macho yako. Baba Mungu wetu, unastahili kuabudiwa. Wewe ni juu ya miungu yote, hakuna Mungu kama wewe. Kila mara tumeleta tu mahitaji yetu mbele yako. Leo hatuleti hitaji lolote, tunakutukuza na kusifia. Unastahili kuabudiwa. Hutaki sifa, ila ni haki yako. Katikati ya maumivu una ujumbe mwema kwetu. Tumelalamika sana, tukaleta tu haja za moyo, lakini katikati ya sifa maua humea. Ninakushukuru maana katikati ya sifa hii kuna mtu fulani maua humea sasa, maana yupo chini ya miguu yako. Wewe ndiwe Mungu, hakuna Mungu mwingine. Pokea sifa, na katika kusifiwa magereza yanafunguka, minyororo inakatika. Wewe ni Mungu, Pokea sifa za mioyo yetu. Pokea sifa, taji uvikwe mwana wa bikira.